من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الزاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب. صدق الله العلي العظيم. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kukamilisha vikao 31 ambavyo ndani ya vikao hivyo tumeweza kutafsiri tafsiri ya ujumla Suratul Fatiha na Suratul Baqara na aya 10 za Suratu Ali Imran. Hili ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kikao chetu cha leo cha 32 tutazifanyia tarjama vile vile aya 10, tukianzia aya ya 11 ya sura ya 3, sura ya Ali Imran, mpaka aya ya 20 ya Ali Imran. Na baada ya kumaliza tarjama hiyo ya aya 10, tutakuwa na nukta ya pili ambapo tutazisherehesha aya hizi 10 katika nukta 5, na nukta hizo 5 tumeziita almawaidhul khams, mawaidha matano ambayo tumeyapata ndani ya hizi aya 10, aya ya 11 mpaka aya ya 20 ya Ali Imran. Mawaidha ya kwanza, almauidhatu alula, aya zinazungumzia kwamba ad-dinu alhaq wa dinu sahihu huwa alislam. Mawaidha ya kwanza katika hizi aya 10 yanaelezea kwamba dini Ya haki na dini ya sahihi ni Uislamu. Mawaidha ya pili ni at-tauhid. Aya zinazungumzia namna ya kumpwekesha na itikadi ya kwamba Mungu ni mmoja tu. Lakini mawaidha ya tatu yanazungumzia aljannatu wa ahluha, pepo na watu wa peponi. Na mawaidha ya nne yanazungumzia hubu dunia, kuipenda dunia. Na mawaidha ya tano, almauidhatu alkhamisa, yanazungumzia alumamu salifa wa hadhihi lumma, nyuma zilizopita na umma huu tuliokuwa nao, ummati Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tuanze tarjama ya hizi aya 10, na kabla ya kuanza tarjama naomba tunyanyue sauti kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aya 11 Ali Imran. Kadaabi ali Fir'auna, ni kama vile mwenendo wa watu wa Fir'auna, ni kama mazoea ya watu wa Fir'auna. Walladhina min qablihim, na wale waliokuwa kabla yao. Kadhabu biayatina, walizikadhibisha aya zetu. Faakhadhahumullahu bidhunubihim, akawaadhibu wao Mwenyezi Mungu kwa sababu ya madhambi yao, akawatia adabu wao Mwenyezi Mungu kwa sababu ya madhambi yao. Faakhadhahumullahu bidhunubihim wallahu shadidul iqab, na Mwenyezi Mungu ni mkali wa adhabu, na Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Qul lilladhina kafaru, waambie wale waliokufuru, satughlabuna, mtashindwa, watuhsharuna ila jahannam, na mtafufuliwa kwenda katika jahannam, na mtafufuliwa kwenda kwenye moto wa jahannam. Wa bi'sal mihad, na uovu wa tandiko ni hiyo jahannam, na makao mabaya ni huo moto wa jahannam. Wa bi'sal mihad. Qad kana lakum aya, hakika imekuwa kwenu nyinyi dalili, hakika imekuwa kwenu nyinyi alama. Qad kana lakum aya fi fi'ataini iltaqata, katika makundi mawili yaliyokutana. Taban siku ya vita vya Badri. Fi fi'ataini iltaqata, katika makundi mawili yaliyokutana. Fi'atun tuqatilu fi sabilillah, kundi moja linapigana katika njia ya Mwenyezi Mungu.
Kundi moja linapigana kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu. Wa ukhra kafira, na kundi jingine ni kafiri. Yaraunahum, linawaona wao, yani kundi la Waislamu. Yaraunahum, linawaona wao, mithlaihim, mfano wao mara mbili. Yaraunahum mithlaihim, linawaona wao mara mbili kuliko wao. Ra'ayal ain, kwa kuona kwa macho, kwa uoni wa macho. Yaraunahum mithlaihim ra'yal ain wallahu yuayidu binasrihi man yasha, na Mwenyezi Mungu anampa nguvu kwa nusura yake amtakaye. Na Mwenyezi Mungu anampa nguvu kwa kumnusuru amtakaye. Inna fi dhalika, hakika katika hilo, la ibratan liulil absar, kuna mazingatio kwa wenye kuona, kuna mazingatio kwa wenye busara. La ibratan liulil absar. Zuyina linnasi, wamepambiwa watu, wametiwa huba watu. Hubu shahawati, kupenda matamanio. Minan nisai, miongoni mwa wanawake. Wamepambiwa watu kupenda wanawake, wametiwa huba watu kupenda wanawake. Walbanina, na watoto. Walqanatiri almuqantara, na marundo mengi. Walqanatiri almuqantara, na mirundo. Min aldhahabi walfidda, ya dhahabu na fedha, inayotokana na dhahabu na fedha. Walkhaili almusawwama, na farasi wanaotunzwa vizuri, na farasi wazuri. Walkhaili almusawwama wal an'ami, na wanyamaoa. Wal an'ami, na wanyama. Wal an'ami, na mifugo. Walkhaili almusawwamati wal an'ami walharthi, na mashamba. Dhalika mata'u lhayati dunya, hizo ni starehe za uhai wa dunia. Hayo ni matumizi ya uhai wa dunia, hayo ni matumizi ya maisha ya dunia. Dhalika mata'u lhayati dunya wallahu indahu husnul maab, na Mwenyezi Mungu yako mbele yake yeye marejeo mazuri. Wallahu indahu husnul maab. Qul, sema, aunabbiukum, hivi siwafahamisheni nyinyi, bikhairin, lililo bora zaidi, min dhalikum, kuliko hilo nyinyi.
Qul aunabbiukum bikhairin min dhalikum, sema je, nikwambieni yaliyokuwa bora kuliko hayo? Lilladhina ttaqaw, kwa wale ambao wamemcha Mwenyezi Mungu. Lilladhina ttaqaw inda rabbihim, kwa wale waliomcha Mungu mbele za Bwana wao. Jannatun tajri, wana wao mabustani ambayo hupita, min tahtiha al-anhar, chini yake mito, khalidina fiha, hali ya kukaa humo milele. Wa azwajun mutahhara, na wanawake waliokuwa tahara, na wanawake waliotakaswa. Wa ridwanun min Allah, na radhi inayotoka kwa Mwenyezi Mungu. Wallahu basirun bil ibad, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwaona waja, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwaona watu wake wote. Wallahu basirun bil ibad alladhina yaqulun, wale ambao wanasema, rabbana, ewe Bwana wetu, innana amanna, hakika sisi tumeamini, faghfir lana, basi tusamehe, faghfir lana, basi tughufirie, dhunubana, madhambi yetu, waqina adhaban nar, na utukinge na utuepushe na adhabu ya moto. Asabirina, wenye kusubiri, wasadiqina, na wenye kusema kweli, walqanitina, na wenye kufanya ibada, na wenye kutii, walmustaghfirina, na wenye kutaka msamaha, na wenye kutaka maghfira, bil ashar, wakati wa kula daku, bil ashar, kabla ya alfajiri. Shahida Allahu, ameshuhudia Mwenyezi Mungu, annahu, kwamba yeye, la ilaha illa hu, hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Wal malaika, na malaika, wa ulul ilmi, na wenye ilmu, qaiman bilqisti, qaiman, wamesimama kwa uadilifu. Qaiman bilqisti wa ulul ilmi, na wenye ilmu, qaiman bilqisti, wamesimamisha uadilifu. La ilaha illa hu, hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Al-Azizul Hakim, mwenye kushinda mwenye hikma. Inna ad-dina inda Allahi al-Islam, hakika dini mbele za Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Wama ikhtalafa alladhina utul kitab, na wala hawakutofautiana wale, na wala hawakukhtalifiana wale ambao wamepewa kitabu, illa min ba'di ma jaahumul ilmu, isipokuwa baada ya kuwajilia wao ilmu, baghayan bainahum, hali ya kuwa ni hasadi tu kati yao. Waman yakfur biayati llah, na yoyote mwenye kukufuru aya za Mwenyezi Mungu, fa inna Allaha sari'ul hisab, hakika Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa hisabu. Fa in hajjuka, Basi wakikujadili, basi wakikuhoji, faqul, sema, aslamtu, nimeelekeza, aslamtu, aslamtu wajhiya lillah, nimeusalimisha uso wangu kwa Mungu, nimeisalimisha dhati yangu kwa Mungu, wamanittaba'ani, na wenye kunifuata. Waqul lilladhina utul kitab, nasema kuwaambia wale ambao wamepewa kitabu, wal ummiyina, na ummiyina, na wale wasiojua kusoma wala kuandika chenye kusomwa, na wale wasiojua kusoma na wala wasiojua kuandika wala kusoma chenye kuandikwa, wal ummiyina, na wasiokuwa na elimu. Aaslamtum, je, mmefuata? Je, mmejisalimisha? Je, mmekuwa Waislamu? Fa in aslamu, basi wakisilimu, basi wakifuata, faqad ihtadaw, hakika wameongoka. Wa in tawallau, na wakikengeuka, wa in tawallau, na wakibadilika, fa innama alaika albalagh, hakika hapana vingine ni juu yako wewe kufikisha. Wallahu basirun bilibad, na Mwenyezi Mungu basirun, ni mwenye kuwaona mno waja, ni mwenye kuwaona waja. Mpaka hapa tutakuwa tumezifanyia tarjama aya 10 za Surat Ali Imran kutoka aya ya 11 mpaka aya ya 20. Baada ya tarjama hiyo, sasa naomba tuamie nukta yetu ya pili, sherehe ya hizi aya 10. Hizi aya 10 Mungu anakusudia nini? Taban, kwa tafsiri yetu tuliyoipanga, tafsiri ya kuzitafsiri hizi aya kwa ujumla. Kabla ya kuanza sherehe yetu ya hizi aya, naomba tunyanyue sauti ya juu kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aya 10 hizi ambazo tumezisoma, ndugu zangu wapendwa, ndani yake kuna mawaidha matano, almawaidhul khams. Mawaidha ya kwanza yaliyoko ndani ya aya hizi ni aya ya 19 na aya ya 20. Aya ya 19 na 20 ukiziangalia zinaelezea ad-dinul haq wa dinu sahih, dini ya haki na dini ya sawasawa. Dini zipo nyingi mno. Leo ukimuuliza, tunamuita shekhe sisi huku eh? Leo ukimuuliza Shekhe Google, duniani kuna dini ngapi? Atakwambia zaidi ya dini 400, bali baadhi ya wasomi zaidi ya dini 1000 zipo duniani. Huko India peke yake kuna dini ngapi? La ilaha illallah, Mungu mwenyewe ndo anajua. Lakini sasa dini ya haki na dini sahihi ni ipi? Tunapozisoma aya ya 19 na 20, aya hizi zinatutamkia wazi wazi kwamba hakika dini iliyokuwa sahihi mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni dini ya Uislamu. Inna dina inda Allahil Islam. Dini zipo nyingi, lakini dini iliyokuwa sahihi, dini iliyonyooka, dini inayoweza kuibadilisha dunia ni dini ya Uislamu. Miaka ya 90 wazungu wa Marekani na Waingereza wamejenga vyuo tofauti kwenye nchi za Kiarabu, vyuo vyao. Ukienda Syria, ukienda Lebanon na nchi nyingine, wamejenga universities zao. American University, sijui England University, zimejaa huko Syria, Damascus na wapi. Kwa nini? Wazungu wameshindwa kuwalea watoto wao, wanaharibika na bangi na madawa ya kulevya. Nazungumzia miaka ya 90 na miaka ya 80. Sizungumzii leo. Walikuwa wakiwatoa watoto wao wa kizungu kuwapeleka Mashariki ya Kati ili wasalimike na pombe, alcohol, wasalimike na bangi na madawa ya kulevya. Watoto wao wamekuwa ndondocha. Kwa hiyo wanaotusomesha demokrasia, walimu wetu wa demokrasia, tunaowaiga demokrasia na maendeleo, dini zao zimeshindwa kulea jamii zao, jamii zimeoza. Salama tufanyeje? Tuwapeleke kwenye nchi za Kiislamu, kwa sababu kwenye nchi za Kiislamu kuna dini inayoitwa Uislamu. Inna dina inda Allahil Islam. Sasa kwa kuwa sherehe yangu ni fupi, naomba nikupe kitu kingine kizuri. Hebu jaribu kusoma na kufuatilia idadi ya watu wanaojiua wenyewe, intihar, wanaojinyonga katika nchi za Kiislamu na katika nchi za wasiokuwa Waislamu. Nenda India, nenda Bangladesh, nenda China, nenda Taiwan, nenda hizo nchi zilizoendelea. Hizo nchi hizo, nisba, kiwango cha watu wanaojinyonga kwa hali mbaya ya maisha na misongo ya mawazo, kiwango hicho hakipo katika nchi za Kiislamu. You know why? Kwa sababu katika nchi za Kiislamu kuna dini inayoitwa dini ya Uislamu. Inna dina inda Allahil Islam. Allahumma salli ala Muhammad. Sasa nakupa la mwisho. Nenda kafanye research katika nchi ambazo hazina dini ya Uislamu, uangalie watu waliokuwa na matatizo ya kiakili, yani waliochanganyikiwa, na zahanati au dispensary au soba za kutatua watu waliochanganyikiwa, waliodata kwa hali ya maisha ni nyingi katika nchi za Kiislamu hazipo. You know why? Kwa sababu mafunzo ya dini ya Uislamu yanakumtanguliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi kama Muislamu nikiapply kuomba kazi kiwandani au kwenye wizara, nikikosa, Siwezi kuchukua kamba nkenda nkajinyonga. Kwa nini? Kwa sababu mimi kama Muislamu, moja ya itikadi za Uislamu, inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwatil matin. Nimeapply sijakubaliwa, ni kwa sababu riziki yangu bado. Lakini nenda nchi kama vile India, binti hakuchaguliwa tu kwenye umisi, hakupita, akifika anajitia moto huko. Kwa nini? Kwa sababu community zao, jamii zao hazina dini iliyokuwa. Ndiyo zina dini, lakini which kind of religion, ni aina gani ya dini? Na ndiyo maana sehemu ambayo Uislamu umeingia kwenye nyoyo za watu, hizo sehemu imetawala amani, utulivu, maelewano, upendo, mshikamano, kuvumiliana. Ndivyo sivyo? Na ndiyo maana kwenye nchi zetu za Kizaramu hizi, na Wazaramu wapo wananisikia, ulikuwa ukitoka hapa Dar es Salaam mpaka ufike Bagamoyo, ukitoka Dar es Salaam mpaka ufike Manarumango, hapo katikati hakuna kituo cha polisi. Polisi wanahitajika muda gani? Polisi wanahitajika watu wa jamii hiyo wanapokuwa wavunjifu wa amani. Dini ya Uislamu, moja katika misingi yake ni msingi wa nini? Ni msingi wa amani. Kumbukumbu zangu kwa mkoa wa Tanga, ukishatoka Tanga mjini mpaka kufika Horohoro, kilomita hazipungui 90 au zaidi. Kumbukumbu zangu, vituo vya polisi vilikuwa viwili. Kwa nini? Kwa sababu dini ya Uislamu, moja ya mafunzo yake ni watu wake hawajui kupigana, hawajui kuuana, hawajui kunyanyua silaha. Mwisho nimalize hapo niondoke, maana nina mengi kuhusiana na dini ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na mengi. Ni juzi tu hapa Dar es Salaam, mitaa ambayo wanaishi Waislamu wengi na mikoa ya Pwani, Tanga na mingineyo, Bagamoyo na sehemu nyinginezo, ilikuwa ni maajabu kusikia mtu ameuawa. Sizungumzia habari ya miaka 60, nazungumzia habari ya miaka 90, 80, 70. Ilikuwa ni virozo, ilikuwa ni virozo, mtu ameuawa. Mungu anasema 19:20, inna dina inda Allahi lislam, dini inayoweza kutatua changamoto na kuwafanya na kuifanya dunia ni kisiwa cha amani. Dunia inakalika leo, haikaliki dunia, pekee ni dini ya Uislamu. Wama ikhtalafa alladhina utul kitab illa min ba'di ma jaahumul ilmu baghyan bainahum, na wale waliopewa kitabu wa Kristo pamoja na Mayahudi, si kwamba ujumbe haukuwajilia na si kwamba hawakujua Mayahudi na Manaswara wa Kristo kwamba Uislamu ndiyo sahihi. La, ni hasadi tu, hasadi tu. Why? Kwa nini mtume awe ni kutoka Makuraishi? Why? Kwa nini asiwe ni kizazi cha Yakobo akiwa ni kizazi cha Ismail?
Basi ni hasadi tu, lakini wanajua kwamba dini iliyonyooka ni Uislamu. Na Mungu anasemaje? Fa in aslamu faqad ihtadaw, kama watu wataachana na kasumba zao, kama watu wataachana na kasumba zao na maslahi yao binafsi. Sio mchezo Sheikh. Ukikapa pana raha zake Sheikh. Umekaa unasikilizwa, nyote mnamsikiliza Maulana, sio mchezo. Na Maulana akitoka hapo, kuna katibu wazee anampatia bahasha 50,000 60,000. Hapo nje anapata kapu la muogo, kapu la ndizi. Sheikh, utaichukua haki uiviringe viringe, utaitafutia sababu. Lakini kuna alifu pale, ile alifu ni dhammatain. Sasa ile dhammatain, yani ile aha, sasa mwisho tunaambiwaje? Msije mkagombana na watu eh? Fa in tawallau, Mayahudi, Manaswara na watu wote duniani na dini zao za maajabu. Wewe ukienda India utalia kama vile unavyoona mtu amekufa huku Mkristo Muislamu anazikwa kwa heshima, ndivyo ng'ombe inavyozikwa. Ng'ombe, mnajua ng'ombe, bakaratun, ng'ombe ile inazikwa kwa hadhi na heshima na nyimbo za kulia, watu wanaimba, watu wanalia. Ng'ombe bakaratun. Sasa uone kwenye ibada kuna kipindi ng'ombe anakasirika, we anavyowafukuza watu. Sasa akiwafukuza watu akiwapiga, ndio ng'ombe dua imekubaliwa hapo. India unatembea barabarani, gari zinasimamishwa, profesa anashuka kwenye gari, ng'ombe anakojoa, anakwenda kuchukua mkojo wa ng'ombe, anaosha uso na anakunywa. Sasa Mungu anatuambia tusije tukavutana. Fa in tawallau fa innama alaika albalagh, ni wajibu wetu kufikisha, sio kuwalazimisha watu. Nukta ya kwanza, mawaidha matano. Nukta ya pili ni at-tauhid. Kambanga mkono mbavi ngarugovya. At-tauhid, kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naomba tusome aya ya 18. Mwenyezi Mungu anasemaje? Mwenyezi Mungu anasema shahida Allah annahu la ilaha illa hu. Mungu mwenyewe anakiri kwamba Mungu ni huyu, na alhamdulillah. Leo katika ardhi yetu ya Tanzania wako wahubiri wakubwa katika ndugu zetu wa Kristo, katika ndugu zetu Ahlul Kitab, wanakiri kwamba Mungu ni huyu mmoja. Wahubiri wakubwa, marafiki zetu wengine tunawaheshimu, wanasema Mungu ni huyu mmoja, na Isa, Yesu au Jesus ni mtume wa Mungu na wala si Mungu. Mungu ni mmoja, Allah is one. Qul huwa Allahu ahad. Na mwenyewe Mungu amethibitisha ndani ya Qur'ani kutumia akili. Jamani, hivi Mungu wangekuwa wawili au zaidi ya mmoja, la fasadata, kungetokea kutokuelewana. Huyu anataka ije mvua, huyu anataka jua liwake. Sasa nani afanye? Mungu huyu Mungu huyu one, Mungu huyu number one. Anataka mimi niwe tajiri. Mungu namba 2 anataka niwe maskini. La fasadata. Kwa hiyo aya hizi moja ya darsa tunayotoka nayo ni kusomesha tauhid. Hakuna moja jumlisha moja jumlisha moja tatu. Ni moja, ni moja jumlisha moja ni mbili. Tauhid. Na kwa upande huu mashaallah, Uislamu umepiga hatua kubwa. Lakini hapa napenda nisifu madhhab ya Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alaihim. Ndani ya Uislamu ukitaka tauhidi iliyokuwa safi na salama, ambayo haina tatizo na haina wasiwasi, ifuate kwenye vitabu vya Shi'atu Ali Muhammad salawatullahi wasalamuhu alaihim. Alikuwepo Mfaransa mmoja msomi, alikuwa anapinga uwepo wa Mungu na alikuwa na connection na mawasiliano na maulama wengi vyuo vikubwa duniani. Akapelekewa vitabu vingi kusoma tauhid, hakukinaika. Kikatokea kidume kimoja kikamtumia kwa njia ya posta khutba ya kuonyesha Mungu ni mmoja na sifa za Mungu ziko vipi. Akatumiwa khutbatu tauhid ya mwanafunzi wa Mtume Muhammad, ya kijana aliyegraduate kwenye university ya Mtume Muhammad, ya mwanafunzi ambaye ulimi wake ni ulimi wa Mtume Muhammad, Amirul Mu'minin wa Qaidul Ghurri al-Muhajjalin, Imamul Mashariqi wal Magharib, Asadullahi al-Ghalib, Sayyidi wa Maulaya Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Akatumiwa khutbatu tauhid, hotuba ya tauhidi ya Amirul Mu'minin Ali. Alipoisoma akasema, leo ndiyo naamini kwamba Mwenyezi Mungu kweli yupo na ni mmoja. Na kuna mengi ukisoma tauhid kwa mujibu wa mafunzo ya Ahlul Bait, tauhidi yako itakuwa imenyooka kisawasawa. Jambo la tatu au mawaidha ya tatu ni moto au ni pepo pamoja na watu wa peponi, ambazo ni aya ya 15 pamoja na aya ya 16 pamoja na aya ya 17. Aya hizi tatu ukiziangalia kwa undani zinatuelezea habari ya pepo, zinatuelezea watu wa peponi, zinatuelezea hali ya peponi, watu wa peponi, bustani zinazopita mito, na ndani ya hiyo pepo kuna wanawake waliokuwa twahara. Mungu ametumia neno twahara, mutahara, wanawake waliotakaswa, wanawake walioridhiwa ni Mungu, tutabakia humo milele. Mawaidha ya nne na mawaidha ya nne ni hubu dunia, kuipenda dunia. Mawaidha ya tano yanaelezea umma nyuma zilizopita, aya 11, 12, 13, Pamoja na ummati Muhammad ulipokuwa katika vita vya Badri. Lakini naomba nigusie hii nukta ya mawaidha ya nne, hubu dunia. Aya ya 14 Mungu anasemaje? Mungu anasema zuyina linnas hubu shahawati minan nisai walbanin. Hubu dunia, watu wamepambiwa kupenda matamanio, wake, mali, watoto, walqanatiri almuqantarati min aldhahabi walfidda, na marundo. Kenda benki huko ukiangalia una ngapi? Una B ngapi? B5. B5, 5 billion. You know what is mean 5 billion? Na ukimwangalia Mungu kwenye hii aya ametaja wanawake, ndiyo dunia yenyewe, mke mzuri sawa sawa. Una mke mzuri, Miss World, Miss Bantu, mke mzuri, mke mzuri, unafurahi ukimuona. Matatizo yote unayokumbana nayo kazini, ukirudi nyumbani roho imetulia. Binti wa halali, ukimuona unafarijika, unasahau changamoto za dunia. Akitembea utafurahi, akienda akirudi utafurahi. Hii tazawwaju lwaludal wadud. Mtume anasema bwana, oweni wanawake wanaozaa lakini wenye mahaba, wenye mawadda. Usikosee kwenye kuoa. Ukikosea ndio umeshakosea kwenye maisha yako yote, ni wako huyo. Kwa hiyo pale pale mwanzo pale hakikisha unafarijika ukimwona. Kesho mtaoa insha Allah. Mwenyezi Mungu awape wanawake wazuri, wanawake waliokuwa wema. Ala kulli hal, Mwakindenga amefurahi sana leo. Mke mzuri, mali, fedha ipo. Likitokea tatizo la milioni 6, milioni 7 unalitatua kwa dakika. Hey, kuna kidume kimoja kilikuja kwenye msikiti wa Makoja huko, mashia wenzetu wa Hindi, kulikuwa na changamoto ya kitu kama milioni 6. Kikaja kidume kimoja tu kikasema, kwa nini mmetuita sisi wanaume kama sisi tuna matatizo ya milioni 6? Sema lete cheki hapa. Kidume kimoja kachukua kikaandika chap chap, msiniite tena tatizo la milioni 100, 200, 300, 600. Kwa hiyo wanawake ni kitu kizuri. Mungu swali aliposema kwamba zuyina linnasi hubbu shahawat, kwamba wake ni kitu kibaya, watoto la, vitu vyote hivi ni vizuri, lakini visikutawale wewe, visikuendeshe wewe, ndio uviendeshe. Ukiweza kuviendesha, dunia na akhira zote mbili ni zako. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat.